Naitwa Felix Tukia, wakili wa serikali mwandamizi. Siku ya leo mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imesoma hukumu ya kesi namba 105 iliyokuwa inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Na katika hukumu ya mahakama, mahakama imewakuta na hatia watuhumiwa wote watatu kwa makosa mawili, kosa la gang robbery na pamoja na kosa la wizi wa kutumia silaha, yani armed robbery. Na kwa makosa yote haya matatu ambayo wamekutana na hatia, mahakama imetoa hukumu ya kwamba watumikie kifungo kisichopungua miaka 30 jela kwa makosa yote matatu.
Amekutwa na hatia na kwa makosa yote matatu. Kwenye kosa la kwanza na kosa la tatu ambapo alikuwa anashtakiwa na unyang'anyi wa kutumia silaha, mahakama imepunguza kosa na kufanya unyang'anyi wa kundi, gang robbery. Na makosa yote sasa, kosa la tatu na kosa la kwanza yote yamekuwa gang robbery na yanakwenda yote ni miaka 30. Na kosa la pili lenyewe ambalo lilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha limebaki unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo makosa yote matatu, kila kosa linafunga miaka 30. Kwa tulichokifanya ni kuiomba mahakama, sababu inafunga miaka 30 pamoja na adhabu ya viboko. Sasa kuiomba mahakama ipunguze adhabu, impatie adhabu ambayo ni itakuwa ya kumuonea huruma kulingana na maombolezo ambayo tumeyafanya, na mahakama izingatie kutokutoa adhabu ya viboko kwa sababu hiyo iko ndani ya uwezo wa mahakama kwenye kutoa au kutokutoa, discretion ya mahakama. Sasa baada ya maombi yetu hayo, mahakama ikaonelea vyema na ikatuonea huruma, ikatupa adhabu ya miaka 30 kwenye kila kosa, lakini ikasema adhabu hizo sasa zitaenda kwa pamoja, yani kwamba atatumikia adhabu zote hizo kwa pamoja, kwa atasave miaka hiyo 30. Tumeipokea hukumu kama ulivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani sasa tutachukua.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mteja wenu hajawaambia kwamba hajaridhika na hukumu?
Ametueleza hajaridhika na hatua za kisheria za kufuatwa zinafahamika. Kwa hiyo sisi tutafuata tu hatua za kisheria, alafu tutaleta rufaa yetu kwa wakati.
Na kipengele gani ambacho mnaona hamjaridhika na hukumu hii?
Kimsingi hatujaridhika kwa sehemu kubwa na mambo mengi. Mambo mengi nyie mlikuwepo mahakamani mmesikia hukumu ilivyokwenda, lakini pia si vizuri sana nikaanza kueleza wapi na wapi. Pengine hiyo itakuwa tukipata pia nakala ile, tutapokea nakala hukumu, tukipata nakala tutapitia na tutaweka ground zetu za rufaa.
Mimi jina langu naitwa Huruma Joseph. Nimekuwepo wakati hukumu ikisomwa na nilikuwa nikifuatilia mwenendo wa hii kesi. Nachotaka kusema ni kwamba serikali inapowapa madaraka vijana wadogo, okay, kuna ile balehe ya kiuongozi, unaona bwana. Sasa ingekuwa inawarekebisha mapema mwanzoni, sio inasubiri tu kijana mfikia hatua ameshaanza kuharibu sana ndio kamata tandika 30. Sasa kibinadamu kweli inauma hivyo, lakini ndivyo imetokea. Mahakama imetoa hukumu hiyo. Ndio ushauri wangu sasa kwa serikali kwamba izingatie, iwe inaangalia vijana warekebishwe mapema, sio mpaka mambo yanaharibika kama haya. Ndugu zangu, mimi ndio hayo tu.